Siku moja tulikuwa toka Dar es Salaam tunakuja Zanzibar kwenye ndege mimi na Diamond. Sasa angani katokea mitikisiko, so unajua hali yao kidogo ilikuwa si nzuri. Sasa mimi kwa uoga wangu, mimi waga ni muoga sana wa ndege. Nikaanza kutafuta life vest zile. Kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri nikapata. Simba kuangalia upande wake sijui hakuiona. Akasema, "Ah, Hanscana, naomba hiyo life jacket yako." Nikamwambia, "Hii unaombaje life jacket yangu na mtikisiko huu?" Akaniambia, "Ah, sasa Hanscana, kati ya mimi na wewe unahisi nani anahitaji kuishi zaidi?" Nikamwambia mimi ndo nahitaji kuishi zaidi kwa sababu mimi bado sijajipata. Wewe ushajipata. Nikamwambia hamna. Bora mimi nibaki hai, alafu mimi nitalea familia yako kulipo sasa wewe mimi nikifa sitakuwaje? Nikamwambia, ah, mimi na wakati gani mimi nikifa utalea familia yangu? Kwa hiyo kama mvutano mle ndani ya mimi na yeye.
Nilitaka nikuache kwanza uisikilize hii video mwenyewe. Kwanza ndio ugundue kwamba hizi safari za Diamond Platnumz za private jets hapa nchini na zingine ambazo huwa anazifanya kule nchi za nje, sio zote huwa zinakuwa smooth. Kwa mfano sasa hivi ameelekea Zanzibar na familia yake. Kwa hiyo zingine huwa zinakuwa na changamoto kama hii ambayo Hanscana ameisimulia hapa. Siku hiyo kama ambavyo Hanscana amesema, kulikuwa kuna hali ya hewa mbaya, ndio hivyo ndege ikawa inayumba. Kwa hiyo kukawa kuna mtafutano pale. Hanscana kapata hiyo ni kama jacket la kujiokolea ambalo nadhani huwa linakuwa lina parachute, ambapo ukilivaa ukijirusha basi inafunguka then inakuokoa na unatua sehemu ambayo inaweza ikawa safe zaidi. Sasa ikiwa baharini ndio utajijua mwenyewe. So ndio hivyo, Diamond kuangalia pembeni yeye haoni ya kwake, akamuomba Hanscana, bana nipe hiyo ya kwako, kwa sababu katika wawili hapa mimi na wewe, ambaye at least anatakiwa abakie hai ni mimi, kwa sababu ndio hivyo. Lakini Hanscana akasema hapana, wewe at least wewe umeshajipata, mimi bado ninastahili mimi niweze kuishi. Lakini Diamond akamwambia ikitokea wewe ndio hivyo umeenda, mimi nitailea familia yako. Lakini Hanscana akasema mimi na uhakika gani kama utailea familia yangu? Kwa hiyo hajamalizia iliishiaje, lakini walikuwa kuna mvutano. Hanscana hataki kumpa Diamond kwa sababu yeye pia anataka aishi. Nataka nikuulize mwana SnS, jinsi ambavyo Diamond alivyokuwa anamwambia Hanscana ni sahihi kwamba katika wao wawili Diamond walau angesalia ili aweze kurekebisha mambo mengine na angeilea familia ya Hanscana. Lakini Hanscana naye ni muoga, ndio hivyo tena, anasema hapana, mimi sijajipata, at least wewe umejipata. Je, nani alikuwa sahihi katika mvutano huu? Niambie katika sehemu ya comment.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.